Kataa.
Alishakataa.
Na si kwamba hawana hela ya kumpa.
Na sio kwamba hawana hela ya kumpa. Kwa hiyo mama yake mkubwa Ruby akawa anajaribu kumuingizia Ruby story nyingine za kwamba bathroom kwetu umepaona, ehe, pako hivi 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 na hivi. Sijui mashuka, sijui mablanketi umeyaona, na mimi nataka nikubaie kama hilo hivi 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 na hivi. Ruby anamrudisha tu pale, umesema ule mlango mwingine hujawahi kuona. Huyo yani Ruby anamgeuzia pale kwamba huu mlango mwingine hapo hujawahi kujua kuna nini. Akamwambia mimi sijawahi kujua. Akamwambia mimi nikikwambia lakini usikasirike, mimi nimeufungua. Ruby anamwambia mama yake mkubwa, sasa mimi ule mlango nimeufungua. Na baada ya kufungua ule mlango ni kuna chumba tu kipo wazi alafu kuna mlango mwingine. Mama yake sasa anashangaa, umeufungua huu mlango? Mimi toka tumehamia kwenye hii nyumba nimeanza kukaa na baba yako mkubwa, huo mlango sijawahi kuona unafunguliwa, na hata mimi sijawahi kufanyaje kufungua wala kujua upoje.
Kufungua.
Basi akamwambia ndio hivyo, mimi nimefungua nimekuta kuna hiki, kuna hiki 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 na hiki. Mama yake akamwambia usije ukasema kabisa umeingia, ndio maana atakagi mtu aingie. Sasa mimi sijui kama huko ndio kuna pesa au kama kuna nini, sijui kapotea hata hela yake, tukashindwa kuelewana humu ndani. Usiende siku nyingine na usiseme kama ulienda. Basi Ruby akarudi chumbani kwake anapiga tu hesabu, akamwambia yule msichana wa kazi kwamba plani ya kwamba nitapewa hela na mama haiwezekani. Mama kuwa na hela ya kunipa hanayo, lakini hawezi kunipa hela na kati mume wake amefanyaje?
Amekataa.
Amemkatalia. Hapa ni kwenda tu kufanyaje? Kuiba hizo hela. Ambayo yani wakaamini kabisa kile chumba kitakuwa kinahifadhi hela. Basi Ruby akawa anajaribu kuangalia distance, yani muda ambao yule mama anakuwa labda amepumzika au amefanyaje, ile ingie ndani wachukue hela. Ikafika tarehe 9, hamna dalili ya kupata hela. Tarehe 10 hamna dalili ya kufanya nini? Ya kupata hela. Na mama yake mdogo anampigia tu, uje tukupeleke kanisani, uje tukupeleke kanisani, uje tukupeleke kanisani, uje tukupeleke kanisani. Basi Ruby alivyokuwa ameshapigiwa zile kelele na mama yake mdogo, akapigiwa kelele na mama yake mdogo, nachanganya, anaona ile tarehe inafika, hofu inazidi kukua kubwa. Ruby akaamua, bwana, mimi naenda chumbani kule, nitakavyokutana nacho hicho hicho mimi nitafanya nini? Nitabeba. Akaenda mpaka chumbani kule kwa mama yake. Saa hizo mama yake alikuwa yupo jikoni anaandaandaa chakula nini, kwa sababu nini ndio anakwambia mama yake mkubwa lazima ampikie baba yake mkubwa. Watu wengine watapika tu in case kama huyo baba ameshasema kwamba leo sili nyumbani, ndo hawatapika. Basi ameshuka kwa ajili ya kwenda kuandaa chakula, Ruby naye akapandisha kule juu akaingia. Alivyoingia anafungua tena ule mlango akakuta tayari ulishafungwa. Lakini kuna madro tu, drawer la kitanda, ma dressing table, kabati, yani madro tu ya mle ndani. Akawa anafungua fungua anafungua fungua, haoni kitu, anaona tu makaratasi makaratasi na vitu vitu kama hivyo. Mwisho wa siku akaingia kwenye kabati la nguo la mama yake, sehemu ya kuning'iniza ning'iniza mikoba, akawa anapiga search kwa haraka haraka. Akawa amekuta dola dola, wakawa wanatumia tumia dola na pia hela ya Uganda, akawa amezikuta zipo kwenye pochi zimefungiwa. Akazichukua akahifadhi, akashuka, akarudisha mlango kama ulivyo, akashuka. Akaenda akamwambia yule msichana wa kazi kwamba mimi nimeshafanyaje, nimeshapata hela, natakiwa kesho nifanyeje, kesho au jioni ya leo mimi nitoke Kampala niondoke nifike nyumbani kwa ajili ya kwenda kuonana na mama mdogo, niende kwenye hilo kanisa ambalo walipeleka msalaba huko kanisani kwao, yani wanakosali.
Zikiwa tayari siku zimeisha sasa.
Ikiwa tarehe 10 tayari ananipigia simu ananiambia nina hela. Yaani ananiandikia message ananiambia mimi hela nimepata, lakini tatizo namna ya kuondoka. Nikamwambia kwa wewe unajua namna ya kusafiri kutoka hapo Kampala kwenda paka Nairobi, wewe unaweza kwenda mpaka ufike huko kijijini kwenu? Unaweza kwenda? Akasema yeye naweza kwenda, na huwaga nikisafirigi kwa sababu si alikuwa anasafiri mara kwa mara, anajua vile. Akaniambia jioni, usiku huu wa leo saa 2 saa 3 mimi natakiwa nitaondoka. Mimi nitakwambia itakavyokuwa, mimi nitafanyaje, nitaondoka. Yaani tarehe 11 mkute akiwa ameshafanyaje, amefika apelekwe kwenye hiyo kanisa. Sasa mimi roho nyingine ya kumwambia bwana hakuna kitakacho kutokea kama inanijia, lakini roho nyingine ananiambia kama usije ukapatwa matatizo kweli na mambo ya msalaba msalaba hayo, sijui mambo huko kwenu, mara huyu kajinyonga kafanyaje, huwezi jua nini kinachoendelea. Kwa hiyo mimi nikamwambia tu haya, sikumshauri chochote, sikuwa na cha kumshauri. Yeye akaniambia tu mimi nitaondoka, nikamwambia sawa. Basi nimelala, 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 imefika kama saa 5, saa 6 hivi usiku, tulikuwa tunaangalia tu movie hapa na pale. Akanitumia message akaniambia nimefanikiwa na sasa hivi niko kwenye basi naenda Wapi? Nairobi. Nikamwambia umepanda basi kama basi zinatoka huko muda fulani na muda fulani. Akawa ananiambia mimi huku kuna watu wakiwaga labda wanasafiri ama wanapeleka nini? Wanasema nini? Kama ni mizigo ambayo inaenda, labda mtu anatoka tuseme Dar es Salaam, labda anapeleka labda mzigo fulani labda Nairobi hivi. Au watu waga wanachukuaga watu ambao wanaweza kutoa hela wanawapeleka. Yaani wanaangalia labda kama kwenye gari kuna nafasi wanatafutaga watu. Kwa hiyo alipofika pale kuuliza gari ambayo inaweza ikaenda, kuna mtu akamuunganisha na mtu wake ambaye anajua kabisa anatoka usiku anaenda Nairobi na gari. Yaani anaanza hiyo safari hiyo siku. Maana yake anaweza akafika kama kesho mchana. Kwa hiyo alipofika pale kama mida ya saa tatu hivi usiku, huyo mkaka akamuunganisha na mtu ambaye huyo mtu ni anafanya kazi kwenye hiyo gari ya mizigo inayoenda. Kwa hiyo akawa ameambiwa kuna nafasi, atoe tu hela yake. Ilipofika kule akapanda gari akaelekea. Kwa hiyo anakuja kunitumia mimi message WhatsApp sasa hivi ananiambia wako njiani wanaelekea huko. Safari imeenda imeenda mpaka mimi nimepitiwa usingizi, nimeamka asubuhi simuoni online, nimefika sijui saa 7 sijui saa 8 mchana. Ananiambia nimefika.
Amefika sasa huko kijijini kwao.
Ehe. Nikamwambia umeshakutana na mama yako mdogo? Ameniambia tumekutana ndo tunaenda huko kwenye maombi, huko kanisani ambako wanasali.
Sasa safari tayari ameshaifunga kutoka kule na amefika huko kijijini kwao na wanaelekea huko kanisani.
Ehe. Yaani ameshafika huo mchana, ni mchana huo huo ndo anaenda kwenye hao masala.
Hajataka kusubiri.
Hajataka nani, na anakuambia kwamba simu zinaingia za baba yake mkubwa na za mama yake mkubwa, simu zinaingia lakini yani hivyo amewablock.
Basi sawa, kabla hatujaendelea hapo katika safari hiyo ya kwenda hapo kutoka pale kijijini kuelekea huko kanisani, katika hilo kanisa ambalo umeniambia ni la ambalo walichoma ule msalaba ambao ulionyesha jina lake na tarehe yake ya kuzaliwa na tarehe yake ya kufa.
Ehe. Na ehe. Na wakamuitisha, yani na wakawa wanasema huyu mtu aliyeandikwa hapa aje.
Sawa. Sasa kabla hatujaendelea na hapo, nilikuwa na kitu cha kusema hapo kwa wale ambao wanafuatilia mikasa kutoka sehemu tofauti tofauti. Kuna system nyingine ambayo tumeianzisha. Kuna lipo group la WhatsApp pale kwa ajili ya hizi story, kwa ajili ya kusapoti kipindi, lakini pia kwa ajili ya mawazo tofauti tofauti, ambapo kwa yeyote kwa nafasi yake anaweza akatoa idea yake ama akatoa wazo lake kuhusiana na kipindi. Wapo ambao wadau ambao tayari wapo katika group la WhatsApp hilo, ambapo tutaendelea kushirikiana nao kwa pamoja kwa ajili ya kusapoti program, kwa ajili ya kuweza kupata vipindi vingine vingi na kuwafikia watu wengi zaidi na kuzidi kuelimishana zaidi. Ipo namba ambayo inapita hapo ambayo ni 0652 99 26 90. Hiyo namba inapatikana WhatsApp pia, utaicheki hiyo, ama utaadi namba yako, uta drop namba yako hapo kwenye comment, alafu nitakuunganisha huko kwenye group, na kuna mengi sana ambayo tutaweza kudiscuss huko na kuzungumza. Maswali mengi ambayo ulitamani kuniuliza, basi kule nako ni sehemu sahihi pia ambayo unaweza ukaniuliza ama ukauliza maswali kuhusiana na story yoyote ile na ukapata majibu yako hapo, na tukadiscuss vitu vingi sana. Karibu huko pia. Tuendelee sasa na story ambapo sasa wamefika sasa kijijini, wamemchukua yule mamdogo kule wa kijijini, wanaelekea katika hilo kanisa ambalo ndilo ambalo ulipelekwa msalaba.
Msalaba ulipelekwa kipindi cha nyuma huko kama mwezi wa 8.
Sawa, ikawaje?
Basi wakaelekea, akaniambia basi nitakwambia itakavyokuwa. Akafika huko. Baadaye sasa ndo anakuja kuja online ananiambia. Akafika huko wakaanza kumuombea. Wakamwambia wewe ndio ulikuwa umeandikwa kwenye ule msalaba. Wakachukua maji ya baraka wakammiminia. Ni jamii ya Wakatoliki. Wakatoliki ambao sijui kuna Waanglikana, sijui kuna watu gani, kuna watu gani. Lakini sio Roman Catholic wa Kristo, ni wa au wakaanza kumfanyia maombi, wakamfanyia maombi, wakamfanyia maombi. Sasa vile wanamfanyia maombi, kuna maspiriti yanatoka ndani yake, yanapanda ndani yake.
Yanaonekana.
Yaani vitu kama mamoshi, sio mamoshi, yani yanatokea mengine puani, mengine masikioni, yani hivyo, yani kama moshi unatanda, moshi unatanda mweusi unamtoka, unamtoka, anapiga chafya, anapiga chafya. Mwisho wa siku kama mashetani anampanda kichwani. Mashetani anasema kwamba huyu lazima atafariki. Huyu lazima atafariki tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka fulani, lazima atafariki. 2017 lazima atafariki. Hata mfanyeje lazima atafariki hiyo siku.
Wale waombeaji sasa wanamwambia huyo, wanamshurutisha huyo jini, wewe nani amekutuma? Anasema mimi aliyenituma siwezi kumsema, lakini huyu lazima atafanyaje? Atafariki. Akasema kama mlishindwa kuzuia watu wengine wote ambao tumewachukua, hakuna mtu anaweza kufanyaje kuzuia hii. Yaani sasa kama ni mamshetani amempanda, sijui ndio tuseme mamjini amempanda, anaongea. Watu wakamuombea, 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 wanayatoa yale mashetani. Wanayatoa. Kwa sababu kwa wanayatoa mashetani sasa kwenye utosi wa Ruby panatoka damu. Hamna kidonda, hamna nini, lakini damu inatoka paka inashuka usawa wa puani.
Kwenye utosi hapa inachirizika
Ehe. Ehe. Ikaanza kuchuruzika hapa hivi kote, inadondoka kama maeneo ya puani.
na hakuumia wala nini.
Baada ya muda haumii wala hana jeraha lolote, paka huku damu zinatoka zinadondoka kichwani. Kama mtu ambaye anakumwagia maji sehemu moja, sasa maji yanatawanyika yanadondoka sehemu na sehemu. Wakazidisha maombi, wakazidisha maombi, wanakemea hiyo spirit, wanaikemea, wanaikemea, wanakemea, wanakemea, wanakemea. Mwisho wa siku akatulia tu kimya. Wakamuita sasa Ruby, Ruby ndo anarudi kwenye ufahamu wake. Ameoshwa kichwa, ameangaliwa, hana hata alikochubuka kwenye kichwa. Wakamwambia, wakampa hayo maneno ya kanisani kwamba utakuwa mzima, hakuna, hautafikwa na baya lolote, kwa sababu maisha yako wewe Kristo ndo anayajua, sio binadamu. Kwa hiyo wakamwambia mama yake mdogo kesho tena amrudishe. Ruby sasa anaambiwa kwamba umepandisha mashetani na hajawahi kuwa na hiyo shida toka alivyozaliwa. Sasa watu baada ya ile hali kutokea, kuanzia mama yake mdogo, baba yake mdogo, wa mama wengine waliompeleka kanisani, kila mtu anastaajabu. Kwa sababu ile nafsi iliyokuwa ndani yake iliongea kuanzia vifo vya mama yake.
Vyote vilikuwa bayana.
Vyote, yani vyote.
Maana yake kumbe system ilikuwa ni moja.
System ilikuwa ni moja, watu walikuwa na yani
Yaani mtu ambaye alikuwa anafanyisha hayo matukio ni mtu mmoja ambaye amefanya hivyo vifo vyote kuanzia mama yake, baba mdogo, mdogo wake, shangazi na kila mtu ambaye alifariki pale.
ehe. Kem nani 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 ni mtu huyu? Ehe. Yale matukio hayo yote yanaonekana ni ya mtu huyu mmoja.
Yale mapepo sasa yalipanda na akaanza kuzungumza.
Ehe, akawa anaanza kuzungumza kwamba mbona mtu fulani mlishindwa kumsaidia akafariki, ambaye ni mama yake Ruby. Alinamtaja mbona mtu fulani mlishindwa kumsaidia. Yaani hicho kitu ndo kinafanya nini? Kinaongea hivyo. Basi ni jini limetumwa sasa ambalo ndo linawafanyia watu hivyo.
Ambalo sasa ni jini ambalo lilitumwa.
Basi Ruby yaani watu wamepoa, amerudi kwenye ufahamu wake, watu wamepoa. Yaani hakuna mtu hata ana story ya kuhadisia. Sasa Ruby anamwambia tu mama yake mdogo. Sasa mama yake mdogo ana imani, anamwambia tu hakuna kitu, utakuwa salama. Basi wakarudi nyumbani. Waliporudi nyumbani kuna hao wamama wa kanisani, kwa sababu wa mama kama wasijui wanakwaya tuseme, kwa sababu hao huko imani yao watu mapadri hawaoi. Yaani kuna mapadri sijui na wachungaji na manani, lakini kuna wale watu wengine ambao sijui ni wanakuaga wana vyeo vyeo huko kanisani. Baadhi ya wamama wakawa wameenda kulala huko kwake na mama yake mdogo na Ruby. Usiku ilipofika wakasema kuna sala ya kukomboa masaa.
Kukomboa masaa.
Kwa hiyo hiyo kitu hata ipo hata paka huku hata sasa hivi kuna kuaga na watu wana tabia ya kupandisha majini labda saa 6 tu, saa 7 tu. Ndio muda anayepandishaga mashetani.
Wakiwa na maana gani kukomboa masaa? Yaani kuna masaa
Kukomboa masaa ni kama let's say kuna masaa ambayo yametekwa ya mtu, kuna masaa ya mtu ni mabovu
ambayo yamepotea labda au yaani katika kiimani ama masaa ambayo yanatakiwa yeye aishi ama masaa ya aje
kiimani. Yani mimi nitazungumzia kulingana na mimi ninavyojua.
vile ya nataka in your opinion wewe unaelewa vipi?
Ehe. Kulingana na mimi ambavyo nilisoma hizi stories za kuwafanyia watu dua huko nilikopita, sijui kwa mashehe, kwa mustazi kufundisha, itakavyofika ule muda. Yaani wewe muda, yani huo muda unakuwa umetekwa. Yaani ni muda ambao wewe unakuwa haupo kwenye ulimwengu.
Mambo vipi? Ni wakati mwingine na siku nyingine pia katika kipindi cha Mikasa, na bado tunaendelea na stori yetu ya huyu dada yetu hapa ambaye hapo na stori nyingi sana za mikasa ambayo yeye ameipitia na watu wake wengine wa karibu ambao ameishuhudia yeye hiyo mikasa. So yuko hapa na anatuelezea vile ambavyo kama kawaida yake huwa anatuelezea. Sasa mara mwisho ulikuwa ukinielezea kuhusiana na nani na urudishwaji wa masaa pale, nilikuwa sijapafahamu vizuri. Ulikuwa ukanielezea kwamba sijui masaa yanarudishwa, sijui mtu ukiwa umerogwa au sijui umefanya nini huo wakati. Hebu iweke clear hii kidogo kabla hatujaendelea.
Yaani kwa muda ule ambapo Ruby alikuwa ameshafika kwa mama yake mdogo kwa ajili ya kupelekwa huko kanisani, kuna maombi wanayafanyaga ya kukomboa masaa wanayaita. Yaani wanakomboa wakati kwa sababu kuna kila kitu kinaenda kwa wakati. Yaani kila kitu cha kawaida tu kinaenda kwa wakati. Kwa hiyo kuna ule wakati ambao labda mtu ndo alifanyiwa kitu labda shiriki, labda ndo alilogwa au alifanyaje. Kuna watu wengine labda ikifika tu saa 9 wao vichwa vinauma. Yaani labda wana hilo tatizo, labda kila ikifika labda asubuhi sijui ndo majini yanapanda sijui nini. Kuna watu wengine let's say vichaa ambao wamelogwa, yani ule uchizi ambao sio wa kibiolojia, yani ule uchizi wa kusukumiwa.
Wakulogezewa.
Ehe, wale ukiongea naye kuanzia saa 6:22 mpaka saa 7:23, ukimuuliza imekuwaje mpaka amekuwa kichaa, anaongea masaa hayo.
Anaongea ukweli.
Anaongea ukweli kwamba mimi nilikuwa hivi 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 na hivi, kwa sababu yule kiumbe ambaye aliwekwa ndani yake au yule jini wa kumtia wenda wazimu anakuwa ameshatoka muda huo.
Saa 6:20.
Na mbili mpaka kama saa 7:22. Ikifika saa 7:24, 25 yule jini anakuwa amesharudi. Ni muda ambao kama majini wote wanaenda kama kukutana sehemu.
Kwa break kidogo.
Ehe, kwa hiyo kila mtu ambaye ana jini muda huo unakuta yuko sawa.
Na hiyo ni kwa hao watu ambao labda wamelogelewa na uchizi au mtu yeyote yule.
Ehe. Ehe, yani mtu ambaye tu amelogelezewa, kuna masaa ambayo, kuna masaa hayo, kuna yale masaa ya jua kuzama.
Hata kama amelogwa kwa design nyingine sio uchizi.
Hata kama umelogwa so chizi so nini, muda huo ukitulia na mtu ukamsomea kama ni kisomo ukamfanyia maombi afu ukamuuliza imekuwaje, wanaongeaga.
Unakuwa na akili zako timamu.
Yaani ukitulia ukimuuliza anaongea.
Kwa wanakuwa wanawapa njia ya kufumbua tatizo sasa.
Ehe. Sasa ndo paka uje ugundue kuna mwingine sasa anaweza asiongee kuanzia ile saa 6:22 anakuja kuongea labda saa 7 na dakika labda 20.
Ila ni humo katikati hapo.
Ni humo katikati.
6:22 mpaka 7 na
Saa 7 sana sana vichaa ambao wamelogelezewa uchizi. Ukimkamata tu hata jalalani kuanzia mdogo ukamuuliza hivi ilikuwaje wewe ukawa chizi, anakuelezea vizuri kabisa kwamba imekuwa hivi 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 na hivi, nimefanywa hivi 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 na hivi. Lakini ikishafika dakika 24 ukimuuliza akumbuki tena, anaendelea na ukichaa wake kama kawaida.
Kase.
Kwa hiyo kuna hayo maombi ya kukomboa wakati ambao umetekwa, labda wakati ambao, kwa sababu kila kinachofanyika si unakuta kimeshapangwa, huyu mtu labda atafariki saa fulani saa fulani saa fulani kwa sababu ya kitu fulani. Kinachotokea pale watu wanafanya maombi kwa ajili ya kuokoa ule muda, usiende kama ambavyo umefanyaje, umepangwa. Kwa hiyo wakawa wamemfanyia Ruby maombi, mama yake mdogo, baba yake mdogo na watu wa kanisani wamemfanyia maombi, wamemfanyia maombi ile siku. Usiku alienda kulala huko huko kwao, kwa sababu ule usiku ndio ilikuwa usiku wa tukio ambalo ndo ile tarehe ilikuwa imeandikwa kwenye nini, kwenye msalaba. Ndio ilikuwa inafika, yani usiku ikifika saa 6 ndio hiyo tarehe inafanyaje, inatimia. Kwa hiyo wale mama waombaji wakawa wameenda, hicho kikundi cha maombi wameenda kulala huko huko kwa kina Ruby. Wanafanya maombi, wanafanya maombi. Ule muda unakuja kufika, ile tarehe inakuja kutimia tarehe 22 T, tayari walikuwa wapo ndani ya maombi. Yaani kwa lile lisaa likawa limeshakombolewa. Kwa hiyo ile Ruby kufariki ile tarehe ikawa imeshindikana. Akawa anahudhuria tu maombi, anahudhuria tu maombi, ananitafuta.
Ile tarehe ambayo iliandikwa pale na kila kitu.
Ehe, ikapita. Ilivyofika saa 6 nyingine ya tarehe 23, maana yake tayari ule muda umeshapita, ule muda ambao uliandikwa pale yeye atafariki ukawa umeshafanyaje?
Imepita.
Umeshapita. Kwa hiyo akawa anaendelea na kufanya huduma kanisani, akafanya huduma kanisani. Babake mkubwa akawa amegombana naye kwa kuondoka bila kuaga. Babake mkubwa akawa anamwambia kwamba ukifuatilia fuatilia mambo ya ushirikina sijui nini uendelei, hivyo vitu vipo tu na ndio vimenifanya hata mimi nyumbani sipendi kuja, naendelea na maisha yangu. Mambo ya kishirikina kishirikina wewe achana na ushirikina, ni upumbavu tu kama upumbavu mwingine. Kwa hiyo akawa ameshindwa kuelewana. Alafu sasa na maneno watu waliokuwa wanamjaza Ruby kwamba huyo baba yako mkubwa ana hela, anakaa tu huko arudi nyumbani, huyo ndo anayewafanyia familia yenu hivyo. Yaani sasa huyo mchungaji aliyewaombea akamwambia hivyo kwamba anaonyeshwa kwamba mtu kutoka kwenye familia yao ndo anafanyaje, anawafanyia hivyo, ambaye ni baba yake mkubwa. Kwa hiyo Ruby sasa akawa anakataa kurudi kwa baba yake mkubwa baada ya yale maombi, ile tarehe kukombolewa, mambo ya chuo yanaendelea, akakataa kurudi. Behind anakuambia kwamba anaogopa kwa sababu mchungaji kamwambia kwamba yeye ameonyeshwa kwamba mtu anayewafanyia hivyo vitu ni nani? Ni baba yao mkubwa. Basi Ruby akaendelea kukaa kijijini, amekaa amekaa amekaa. Akawa amepata boyfriend kupitia social medias. Huyo bwana, huyo mpenzi wake alikuwa huko Malindi.
Malindi.
Somewhere Kenya kunaitwa Malindi. Wakawa wanawasiliana. Mwisho wa siku ule mtu akawa mahamia Tanga. Kwenye masuala ya biashara akawa mahamia Tanga. Biashara ndogo ndogo, mjasiriamali I mean, sio mtu ana biashara kubwa, akawa mahamia Tanga. Alipokuwa mahamia Tanga, Ruby akawa ananiambia kwamba ameisha kaa kijijini muda mrefu sasa, ndoto za kusoma tena hamna kwa sababu hawezi tena kurudi kwa baba yake mkubwa kulingana na matatizo ambayo amefanyaje, ameyasikia kanisani kule wanasema. Basi Ruby akawa amekuja kukutana na yule huyo boyfriend wake Tanga. Wakawa wanakaa Tanga. Wakaanzisha mahusiano, wakawa wanaishi, yani wanaishi tu ile bila kuwa na ndoa wala nini. Wakawa wanaishi Tanga. Wameishi, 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 Ruby akawa amepata mtoto mmoja wa kike.
Ah, okay.
Amepata mtoto wa kike, wameendelea kumlea, maisha yao yanaendelea kama kawaida, yanaendelea kama kawaida. Wakawa wamefungua cafe ya kama nini, internet cafe. Wakawa wamefungua Tanga.
Tanga hiyo.
Kwa sababu huyo mtu alikuwa amesoma mambo yake hivyo, kwa hiyo wakawa wameshirikiana, wamefungua hiyo internet cafe. Kwa hiyo wakawa wanajipatia riziki. Wameendelea kutafuta maisha, wameendelea kutafuta maisha, wakafungua na duka lingine kama la jumla la vinywaji. Sijui kuanzia bia, soda, maji, kila kitu, yani vinywaji kama hivyo vya jumla vipo. Ruby akapata mtoto mwingine wa kike pia alikuwa, akawa na watoto wa kike wawili. Wakaendelea kuishi, wakaendelea kuishi. Baada ya muda wakawa wamehamia Mlandizi. Somewhere Mlandizi. Wakawa wanaishi Mlandizi, biashara ikahamia Mlandizi, hiyo hiyo ya vinywaji na hiyo hiyo masuala ya kefu. Basi ikaanza tu kidogo kidogo, kuna vidude huwaga vinaotaga kama pembeni ya kidole.
Kidole kinakuwa kama cha sita hivi kinakuwa.
Kidole cha mwisho. Ehe. Akaanza ule mtoto wake wa kwanza na Ruby kuota kitu kama hicho. Hakiumi wala nini, kinaota tu. Kinaota tu, kinaota tu. Sasa kilivyokuwa kinaota, kuna muda kinawasha, kuna muda kinatulia, kuna muda kinawasha, kuna muda kinatulia. Yule msichana akawa amechukua pini anakichokonoa. Yaani anataka kujua kuna nini.
Ruby au?
Huyo mtoto wake na Ruby wa kike.
Ah, alikuwa amekuwa kuwa tayari.
Amekuwa kwa huyo wa kwanza, huyo wa kwanza alikuwa saizi ana miaka kama
Ah, walizaa mtoto mwingine
alikuwa na watoto wawili.
ambaye ametoka hicho kidole ni wa kwanza mkubwa.
Ni wa kwanza. Wakati huo huyo mwingine mdogo alikuwa hata hajaanza kutambaa. Ni anaanza tu kuketi kidogo anadondoka. Yaani ni bado mtoto mchanga mchanga, yani mdogo mdogo. Yule mwingine ndo alikuwa na kama miaka 4 hivi. Kama sio miaka 4 3. Basi akatokwa na kile kidude. Alipotokwa na kile kidude, Ruby anamwambia asikikune, wakiache hivi hivi na hivi. Hawakulichukulia serious kwa sababu hata watu wengine tu watu kando wanaotaga hivyo vitu.
Ya, watu wengi huwa wanatoka hivi.
Hasa yule mtoto akawa ameenda sehemu yani kama kwa jirani, wakawa wanamwambia kwamba hapo panafunza, hapo panafunza, wakaanza kukichokonoa kile kipele. Sijui ndo kidole tuseme, wakaanza kukichokonoa.
Ni kama kinyama tu kwa sababu kinakuwaga hakina hata mfupa, hakina nini, yani kipo kama kinyama tu.
Wakaanza kukichokonoa, wamekichokonoa, wamerudi.